Ni katika kudumisha mahusiano bora kati ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma na taasisi za elimu ya juu, leo kwa mara nyingine tena tumepata fursa kupata nafasi ya kujengewa hoja na wataalam kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma katika ndasi ya sayansi za kompyuta na elimu masafa, yaani College of Informatics. Wao dhana waliokuja nayo ni katika kutujengea uwezo kuhusu matumizi ya takwimu katika kufanya maamuzi yanayohusu ardhi. Kwangu na Halmashauri ya Jiji la Dodoma tunaona ni fursa ya pekee, hasa tukitilia maanani kwamba sasa hivi Dodoma ndio jiji linalokuwa kwa kasi sana hapa nchini, na changamoto iliyopo katika kukua kwa kasi huko ni namna ya kumanage masuala ya ardhi, migogoro, tuna maeneo kiasi gani, tunafanyaje kiasi gani na mambo mengi kama yale. Kwa hiyo ili kuweza kutuongezea nguvu za maamuzi, tumeona hii warsha ni ya muhimu sana sana, kwani itatufanya tuwe na nafasi ya kutoa maamuzi ambayo yamejikita katika takwimu. Mkumbuke hata sheria za takwimu zinasema kwamba takwimu ni muhimu sana katika kuwezesha viongozi kufanya maamuzi. Kwa hii nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kushukuru Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwa wazo hilo, ambao si tu kutupa maarifa lakini wamefadhili uwepo wetu hapa. Hii ni warsha ambayo imepewa mwitikio mkubwa sana miongoni mwa waheshimiwa madiwani wangu. Wamekuwa na hamasa kubwa sana na ninawashukuru sana kwa sababu wamejitahidi na wanajitahidi kuonyesha kwamba hii semina ni ya muhimu sana. Nitoe wito wangu kwa taasisi zingine kuweza kudumisha mahusiano yao na wananchi kwa kujitokeza na kutupa semina mbalimbali zitakazotujengea uwezo.
Tumeshirikiana sisi Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na Jiji la Dodoma na Kituo cha Kimataifa cha Utaalamu katika Kilimo, kwa kifupi kinaitwa CTA. Kuna programu yake inaitwa Godan katika kufundisha wataalam na baadhi ya madiwani aina mbalimbali za takwimu rahisi ambazo wanaweza wakazitumia katika ngazi mbalimbali kuanzia kwenye kitongoji, mitaa, vijiji, kata, tarafa na hata ngazi ya jiji. Tuliandaa hii warsha kwa kutambua kwamba jiji la Dodoma limetangazwa kuwa jiji, linatakiwa lipangwe vizuri, linatakiwa liende kuwa smart, wanasema smart city, yani jiji ambalo linaendeshwa kwa teknolojia, na mifumo mingi ya teknolojia ni inaendeshwa pia kwa data. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kuanza kujenga uelewa miongoni mwa madiwani, lakini pia kushirikiana na wataalam pia waelewe kwamba ni njia ni data aina gani zinapatikana ambazo ni rahisi zinaweza zikatumika katika kusimamia rasilimali ardhi. Tunajua kwamba unapokuwa na ukuaji wa hali ya juu kama huu wa kwenda kwenye jiji, kutakuwa na mahitaji makubwa ya ardhi, kunahitaji mipango miji inatakiwa iwe katika hali ya juu. Na inapotokea hali hiyo tunahitaji pia wataalamu wetu na pia watunga sera na wasimamiaji wa sera hizo waweze kuelewa dunia inakoelekea. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kama kufunguana macho ili madiwani wanapokwenda kwenye maeneo yao au wanapokuwa kwenye mabaraza yao wanajadili, basi swala la hizi data rahisi pia liwe la kipaumbele.
Ukiangalia jiji la Dodoma sasa hivi linaendelea kureview master plan na masuala ya ardhi yote yaweze kukaa sawa. Kwa hiyo mimi nikitoa mfano katika kata yangu ya Kilimani, upo mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Chinyoya ambao haujapimwa. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru takwimu tumeshazipata idadi ya wale watu ambao walikuwa wamejenga kiholela. Kwa hiyo makazi yao yanaenda kuboreshwa. Kwa hiyo kwa kutumia takwimu kwa maana za jinsi watu walivyokuwa wameendeleza sehemu ile pamoja na kusaidiana na wataalamu mbalimbali, tunaweza kufanya jambo letu kuwa jepesi sana.
Tunapata semina ambayo inazungumzia masuala mazima ya takwimu inayohusu ardhi, na Binafsi mimi nadhani takwimu ndio kitu cha kwanza kwenye jambo lolote. Dodoma leo imetangazwa kuwa ni makao makuu ya nchi. Sasa wizara nyingi zimehamishiwa Dodoma na kutakuwa na ongezeko kubwa sana la watu. Hao watu wanaokuja hapa, kuna miundombinu inatakiwa itengenezwe, hivyo vitu vyote vinagusa ardhi. Kwa kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike, tathmini na kifahamike kiuhalisia, ni takwimu za ardhi. Kama kutakuwa na matumizi ya miundombinu ya barabara, shule, vyuo, mahospitali, huduma za maji na kadhalika, hivyo vyote vitakuwa vinagusa ardhi. Lakini pia kama kutakuwa na majengo ya kuishi watu, yatakuwa yanagusa ardhi. Sasa kama tunatarajia kupokea kundi kubwa la watu ambao hawakuwepo Dodoma, ukijumlisha na kundi kubwa la watu ambao wako Dodoma na vizazi vinavyokuja, maanake ni kwamba lazima tuone uwezo wa Dodoma yenyewe kwenye ardhi kwa sasa inaweza ikamudu watu wa aina gani na huduma za kijamii za kiasi gani, na inaweza ikachukua kwa muda gani pia.
Kulingana na ongezeko la watu au umuhimu wa kuwa na takwimu, kwa sisi kama mipango miji, tulichokiandaa au umuhimu huu ni kwamba tunaweka wazi katika matumizi bora ya ardhi, kwamba kila mmoja aweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mfano, tukiwa na takwimu za mipango yote au ardhi yote kwamba imepangwa kwa ajili ya matumizi fulani, tutakiwa kuweka wazi kwenye ngazi za kwanza, ngazi za mtaa, kata, hivyo kote. Kwa hiyo ina maana watu wote wanatakiwa kupata information kutoka kwenye ofisi za kata kwamba ardhi hii imetengwa kwa matumizi haya, inatakiwa kuheshimika kwa ajili ya matumizi haya.